Viongozi wetu wakuu wa kitaifa wamekuwa wakihimiza sana vikao hivi vifanyike mara kwa mara kwa ushirikiano kati ya serikali zetu mbili. Na nikupongeze kwamba tayari vikao vitatu vimefanyika. Nafikiri hili ni jambo la kupigiwa mfano na hongereni sana kwa uongozi wenu. Hivyo malengo makuu ya wizara hizi ni kuwa na miundombinu na huduma za uchukuzi zenye ubora wa kiwango kinachokubalika kimataifa, zilizo salama, zenye gharama nafuu na zinazozingatia utunzaji wa mazingira. Msingi wa utekelezaji wa malengo hayo ni sera na mipango ya kitaifa ikiwemo Dira ya Taifa ya mwaka 2025 na ile ya mwaka 2050, mipango ya maendeleo ya taifa ya SMT, SMZ, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na sera za kisekta na za kimataifa. Hivyo nitumie fursa hii kuwasihi mwenyekiti na mwenyekiti mwenza kusimamia vyema na kwa umakini utekelezaji wa mipango iliyoainishwa kwenye nyaraka hizo muhimu. Aidha, kwa kuwa sisi ni taifa moja, tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kuwa tunafikia malengo tuliyojiwekea kwa manufaa mapana ya taifa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tayari sisi kwa kupitia vikao hivi tayari tumeshaanzisha kamati yetu ndogo ya kuweza kushughulikia masuala ya ushirikiano baina ya taasisi zetu mbili. Tunaangalia sehemu za kubadilishana uzoefu, maeneo muhimu ya kubadilishana uzoefu. Wao wanakuja kujifunza huko na sisi tunaenda kujifunza kule, lakini tunaangalia sehemu gani ambazo tunaweza tukashirikiana kwa karibu. Kwa mfano sasa hivi tumeainisha bandari Bubu ili tuweze kurasmisha rasmi kwa Tanzania bara, lakini pia kwa Tanzania visiwani. Tunaziangalia zile bandari na tunaangalia namna gani pia tunaweza tukaziendeleza kwa pamoja. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo kutokana na mkutano huu kuna makubaliano ambayo sasa sisi kama taasisi mbili ya TPA na ZPC tunaangalia namna gani tunaweza tukafanya ili kuboresha hii sekta.
Kuna changamoto baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani ambazo zinatakiwa zitatuliwe na taasisi zetu hizi mbili za udhibiti wa usafiri kwa njia ya maji. Kwa maana ya Zanzibar kule wana Zanzibar Maritime Authority, lakini huku tuna Tanzania Shipping Agencies Corporation kama mdhibiti wa masuala ya usafiri kwa njia ya maji. Kwa hiyo masuala ambayo tumeyajadili yakiwemo masuala ya tozo mbalimbali kwa meli ambazo zinatoka Zanzibar zinakuja huku Tanzania bara kuchukua mafuta, lakini pia vile vile tumezungumzia masuala ya kushiriki katika ukaguzi wa pamoja wa vyombo vya majini kwa maana ya watumishi wa TASAC, wataalamu wa masuala ya ukaguzi wa vyombo kushirikiana na wataalamu wa ZMA kwa ajili ya kukagua vyombo vya Zanzibar na vya huku.
Kuna mengine ni fursa, kuna mengine tunaweza kuboresha, si tatizo, lakini tunaona hapa kidogo tunatengeneza, lakini bado hapajaleta ufanisi. Pia tusiangalie changamoto hata yale ambayo tunatengeneza kila siku, lakini bado ufanisi unatakiwa, nayo pia ni vyema kuyangalia. Lakini kama utekelezaji hauko vizuri, itakuwa vile vikao havileti ufanisi. Kwa hivyo tumekaa vikao vinne, lakini tuone ule utekelezaji wa vile vikao, yale maazimio yanafanywa kazi, huo ndio muhimu. Kukaa, kwa sababu lazima hatuwezi kwenda kutekeleza maazimio kama hatujakaa vikao. Lakini kukaa vikao ni sehemu moja, lakini utekelezaji wa yale maazimio sio tukisha kutoka hapa kila mtu anatimkia kwake kisha basi. Sisi tumeaga kwa wakubwa zetu, tunakwenda kwenye kikao, tumepata ruhusa, lakini lazima ionekane ile mafanikio ya kile kikao, sio tunakuja tukirudi tu. Kwa hivyo nashukuru kwa mwenyekiti, umeniambia kikao cha 4 vizuri, lakini hiyo ni sehemu moja, lakini utekelezaji wa maazimio ni sehemu ya pili.